Tunayo hapa kwa siku ya leo. Mtazamaji, naam, mtazamaji, basi ni fursa sasa ya kupata kile ambacho kimepata fursa ya kuandikwa katika zile kurasa za mbele za magazeti ambayo ametufikia hapa studio, ikiwa ni Jumamosi Juni 10 ya mwaka 2017. Naanza na gazeti la Mwananchi, kurasa wake wa mbele kabisa, habari inasema siri iliyojificha kwenye shilingi milioni 40 za mafuta. Baadhi wasema kodi hiyo itamfanya kila mtu alipe gharama za barabarani, wengine wanasema itaongeza bei ya bidhaa. Wanafunzi 98 na 18 wachaguliwa kujiunga kidato cha tano. Habari nyingine inasema serikali yazizunguka kampeni za madini, kodi mpya kuongeza shilingi bilioni 46.7. Gazeti la Mtanzania, bajeti 2017/2018 yapasua vichwa, serikali yapiga hesabu kali, hofu ya kupanda gharama za maisha ya tanda, pikipiki bajaji kulipa kodi sawa na magari, wapinzani wakesha kuichambua. Wauaji Kibiti waua tena,waondoka na maiti. Ni habari ya kusikitisha hii kutoka huko mkoani Pwani. Na kuna habari hapa inasema tangu mauaji hayo yaanze, inadaiwa kuwa watu waliouawa wamefikia takribani 38. EWURA yatoa ufafanuzi kuhusu dude la IPTL. Gazeti la Uhuru, bajeti ya ukombozi, wasomi waisifu, wasema itamkomboa mwananchi, wakulima kunufaika sasa watainuka kiuchumi, ndama kulipa milioni 200. Habari nyingine inasema UVCCM waita bajeti ya kihistoria. Haya, nageukia gazeti la Habari Leo, wanafunzi 96,000 kutinga kidato cha tano, watatu wajeruhiwa, watekwa Kibiti. Wananchi waazimia kumnyima chakula DC wao. Haya, habari nyingine sema balozi wa China aipongeza bajeti ya Magufuli, wasomi wachumi wafanyabiashara nao wazidi kuifagilia. Nikigeukia gazeti la The Citizen lenyewe linasema ni mapema sana kusherekea bajeti, wataalam waonya. Basi tugeukie magazeti yale yanayoandika habari za michezo na burudani. Kuna gazeti la Champion ambayo kuna habari inasema Okwi Kapombe yupo wamekwisha, asema anakuja kumaliza kazi. Habari nyingine inasema Yanga Sports Club ya mnasa kiungo Rasta anakaba hadi kivuli. Haya mambo hayo. Gazeti la Bingwa, Mkude Ajib kigogo Yanga, siri nzito, Stars piga hao Lesotho. Haya, atamani kuwapiku Ronaldo. Huyu ni striker wa Tottenham Harry Kane amesema anatamani kuwapiku mastaa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Argentina yaichapa Brazil bao 1-0. Mtazamaji, basi haya ndio yale amepata fursa ya kujitokeza katika kurasa zetu.